Usimkatie mtu kwamba yule anakwenda motoni au anakwenda peponi au kamhukumu. Huenda ukenda wewe huko ambako usikokupenda. Wala usimkatie mtu tamaa ukamwona labda namna alivyo sio multazim, sio mcha Mungu, we ukakata moja kwa moja. Huenda akaja huyu akabadilika, mfanyie dawa akawa mtu wa kheri. Ni kumwomba Allah. Na wale watu waliokuwa wema pia hawabweteki kwa mema ambayo wanasifiwa nayo. Mfano mzuri ni mtume wetu Muhammad. Mtume si anaambiwa liyaghfira laka Allahu ma taqaddam min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Si anaambiwa amesamehewa madhambi yake yaliyopita na yatakayokuja. Ni mtu clean kabisa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa nini tunasikia hadithi kwamba kana yaqumu al-laila hatta tatawarrama wa tatafattar qadama, alikuwa akisimama usiku mtume mpaka miguu inavimba. Kama yeye akishaambiwa kwamba umesamehewa, kwa nini anafanya yale? Utasema huyu labda ni mtume. Saidna Uthman alipopeleka zile dirham, mtume akazitizama, akawa anazigeuza geuza katika mikono yake, asema dharra ma faala Uthman ba'da al-yawm. Uthmani, hakuna kitakachokudhuru utakalolifanya baada ya leo. Haya yote ni maneno ya mtume kwa watu, anambashiria Uthmani mambo mazuri kwamba hakuna litakalokudhuru lolote utakalolifanya, hakuna la madhara kwako. Lakini hata siku moja hatukusikia Uthman ibn Affan anaacha kufanya ibada kwa sababu kasifiwa sana na mtume. Na wale waliobashiriwa pepo wote ashara al-mubashara au wengineo, hata mmoja hatukusikia yeye anasema swalini nyinyi tu sasa, mimi kama pepo nishabashiriwa, mimi kazi yangu sasa hivi ni kukaa. La, alikuwa anafanya kazi. Alihadithia mmoja anasema kuna bwana aliwahi kuishi huko Saudi Arabia, akafanya kazi sana kule. Baada ya kurudi kwao akawa hataki tena kufanya ibada, kuswali wala kufanya chochote cha kheri. Anaulizwa anasema, mimi nilikuwa katika ardhi tukufu bwana, pale sala moja kwa laki, miaka 10 mimi nimekaa kule, swala zote nimeswali pale, kama ni thawabu nina ngapi sasa? Mimi sasa hivi ni wakukaa tu, rijlun ala rijlin murtah. Wewe mpaka uswali unifikie mimi ni miaka mingapi? Laki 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 mara 10 kwa miaka 10, na kila siku mara 10. Mimi niko wapi? Lakini watu wenye kheri katika akili zao na nafsi zao, hata zile sifa za wenye kuwasifu haziwashughulishi, wala zile bughdha na kashfa za wenye kuwakashifu haziwashughulishi. Endelea na lile lengo lako. Hivi ndivyo wanavyotakiwa muumini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi alizozitaja zote zinaonyesha kwamba kheri iko katika mwisho mwisho wa mambo, na leo tuko mwisho mwisho wa Ramadhan. Kwa hiyo innamal a'malu, hakika amali zote au hakika amali zilizotukuka na zilizokuwa zimefuzu bil khawatim ni zile zenye kufanywa mwisho mwisho wa umri wa mtu. Tusimamishe usiku, kila usiku wa kumi hili la mwisho, kwa kukesha, kwa kufanya ibada mbalimbali. Tuamshe watu wetu wa nyumbani, tulete adhkari mbalimbali, na bora ya dhikri ni zile ambazo Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha alimwambia Mtume, nikiuona au nikihisi Lailatul Qadri niseme nini kikubwa? Akamwambia sema hivi, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hili ni kubwa sana, japo ni dua ndogo sana, lakini maana yake ni mapana. Umekusanya kheri za dunia na akhira. Kama wewe usiku mzima hutoleta dua isipokuwa tu Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, imetosha. Wala usipate shida kwamba hujui dua nyingi, lete hiyo tu. Allahumma, ewe Mola, innaka, hakika yako wewe, afuwun, ni mwingi wa kukubali toba na msamaha na kufuta dhambi. Una sifa ya kuwapa watu kile kilichokuwa cha kheri. Maanake neno afu ni neno pana ambalo unaweza ukalipata, nayo ni sifa, kila kheri zinatoka kwake, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuhibbul afwa fa'fu anni, unapenda usamehevu, unapenda kusamehe, nisamehe.
Hakuna sikukuu kama kusamehewa dhambi. Hakuna faraja kama mtu kujua kwamba yale makosa aliyoyatenda kafutiwa. Hakuna kheri kama mtu kujua ile dhambi aliyoitenda haipo tena, imefutwa.